Gari bovu hapana. Na bodi bovu ndani, nataka abiria kwa faulisha gari wanazo.
Kwa majina naitwa SP Gabriel Chiguma. Niko na timu yangu hapa maeneo ya Msamvu, tunafanya leo ukaguzi mbalimbali ikiwa ni pamoja na ubovu wa magari lakini pamoja na ujazo. Tumeanza hii nani mapema, lakini toka kipindi hiki cha mwaka, toka mwezi huu uanze, tumeanza ile zoezi la ukaguzi wa magari. Na leo tumelenga sana sana ubovu wa magari kwa sababu siku nyingine tulikuwa tukiwa na mipangilio katika mipango kazi yetu. Leo mipango kazi yetu mikubwa ni ukaguzi wa magari hasa kwenye swala la ubovu. Jumla magari ambayo tumeshakagua yameshasemwa na kamanda, lakini yaliyong'olewa namba takriban sasa hivi tuna mabasi matatu ambayo tumeyazuia kutoendelea na safari, na matatizo yake makubwa ni masuala ya braking system. Na braking system utakuta wakati mwingine na terriers wame disconnect kabisa zile brake. Kwa hiyo tukaona ni jambo ambalo wameenda kinyume na utaratibu wa manufacturer. Kiuhakika kwamba gari hizo aliyetengeneza anamaanisha kwamba lazima gari iwe na breki kiasi fulani kulingana na uwezo wake wa abiria au mizigo. Kwa maana hiyo sasa utakuta mwanadamu naye mwingine kwa manufaa yake mwenyewe anaanza kudismantle. Kwa hiyo baada ya ukaguzi wa kina sana kwa kutumia wataalamu wetu tumeona hayana breki kabisa. Lakini mara nyingine tu tunajikita kwenye masuala ya mifumo ya injini, gearbox na mifumo mingine inayoambatana na hiyo. Kwa hiyo tukiona mfumo ambao unasumbua na isije ikawa tabu, basi tunachukua hatua mapema. Lakini kingine tunachokiconsider sana ni swala la matairi kwa ujumla. Kama matairi yameisha au hayajaisha, yamefungwa au yana mikatiko, na wakati mwingine yamekuwa yakisumbua, nayo tunaangalia. Na mingine sasa tunaangalia mifumo mingine inayohusiana na swala la injini kama nilivyosema. Tukiona pia kuna leakage inayopitiliza, nayo tunaweza tukazuia. Kwa hiyo toka tuanze mazoezi haya, mabasi haya makubwa yanayoenda mikoani yamekuwa ni mengi. Na tumeyafanya haya kwa sababu mambo mengi yanakotoka kule utakuta yanakuja kufia kwenye mkoa wetu. Juzi kulikuwa na gari moja limefia kule karibu na Mikumi, siwezi kulitaja, lakini limesumbua sana abiria toka saa 5 mpaka usiku wa manane, liko pale pale. Kisa ni ubovu, wakiuliza sana masuala ya gearbox. Lakini majuzi pia kulikuwa na mabasi nayo yamefia hapa, tumefaulisha. Kwa hiyo tukaona ikaanza kutupa alarm kwamba kwa nini magari haya yanakufa. Kwa hiyo tukagundua kwamba kuna watu sasa wameondoa mabasi yao yaliyokuwa yamepaki muda mrefu mabovu, kulingana usafiri kuwa na watu wengi kutoka kipindi cha mwisho wa mwaka, wameanza kuyatoa, na sisi ndio maana tumeongeza nguvu ya ukaguzi mkubwa sana usiku na mchana, kwa maana ya kuweza kuhakikisha mabasi yanaenda vizuri. Na hiyo pia itatusaidia hata sisi tunaokuwa tunaamka kila mara kwenda kulinda gari la mtu ambao ni bovu. Ni wajibu wa mmiliki kuhakikisha gari lake kabla hajaliingiza barabarani liko salama. Ningetaka tu niongelee kwenye mfumo wa breki. Mara nyingi mtengenezaji wa gari anatengeneza gari kulingana na uwezo wa gari na breki zake. Lakini kama ameweka terriers au ameweka double diff, zile breki anavyokuwa ameziweka anamaanisha kwamba zina uwezo wa kuzoea zile tairi zote mbili kulingana na uzito na mzigo utakaokuwa umebebwa na lile basi. Na basi haya mizigo yake anabeba kwenye buti kiasi kwamba huwezi ukaupima, lakini amepigiwa hesabu. Kwa hiyo utakapoacha breki kwenye single tire au single axle moja kushika, wakati mwingine unaweza kukuta kama yuko mwendo sana akashika zile breki zikashindwa kusurvive kulingana na ule mzigo, kwa sababu hazisaidiani na breki za zile nani za nyuma. Kwa hiyo inaweza kapelekea gari kufeli na kuweza kupitiliza, tukaanza kulaumu kwamba vyanzo vya habari haikuwa na breki. Kumbe na sisi tumefanya modification kwa maana ya kuzuia labda kuisha kwa tairi. Tunaangalia sana kuisha kwa tairi zile ambazo arteria zaidi, bila kuangalia usalama wa gari na watu ambao watakuwa mnabeba. Kwa hiyo ningetoa tu wito kwa wamiliki kwamba kilichotengenezwa kisifanyiwe manufacture, kisije kafanyiwa modification ya aina yoyote. Kama kutakuwa na shida yoyote ambayo ni ya breki, itengenezwe kama ilivyokuwa. Kwa sababu kihesabu imepigiwa hesabu vile kwamba lazima ikidhi matakwa na uwezo wa lile gari. Kwa hiyo tukifanya ndivyo sivyo, inakuwa ni mojawapo ya chanzo cha ajali ambacho kiweze kisionekane vizuri. Kwa hiyo ningeomba hilo lisisitizwe sana. Zoezi hili ni endelevu na tunaenda kwa magari ya aina yote, yawe ni maroli, yawe ni mafuso, yawe ni daladala. Ni kwamba tunafanya ni kumba kumba hii. Kwa hiyo leo tumepata matatu kwenye hii stendi ya Msamvu, lakini bado tunaendelea kwenye vituo mbalimbali vya daladala. Gari zote zinazobeba abiria, yawe ni magari ya mchanga, yawe ni nini, yote hayo tutayapitia.
Kwa hiyo kama kuna mtu ametoa hilo gari, ni vizuri akatoa mwenyewe akalipeleka gereji kwa maana ya kufanya matengenezo zaidi.